Maafisa wa upelelezi wa jinai kutoka makao makuu ya DCI waliokamata maafisa wanne wa kitengo cha upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Lang'ata hapa jijini Nairobi kwa madai ya kuhusika katika wizi kimabavu. Wanne hao wakiwemo Tom Omondi Otieno, Anthony Muvaka Mwanza, Cornelius Stephen Wambua na Kennedy Omondi Odero wanadaiwa kumfumania mtu mmoja katika barabara ya Mombasa alipokuwa akisubiri teksi. Walipopeleleza simu yake waligundua alikuwa na salio la kutosha. Tom Otieno mwenye cheo cha koplo alimshurutisha jamaa huyo ambaye jina lake limebanwa kumtumia kima cha shilingi 40,000 kwa simu yake. Hayakuishia hapo. Wanne hao walikuwa wameabiri gari aina ya Subaru, wanadaiwa kumkamata na kumwamuru awaonyeshe kwake. Maafisa hao wanaripotiwa kuingia nyumbani kwa jamaa huyu na kumpokonya dola 2400 za Marekani, sawa na takriban 270,000 pesa za Kenya. Mlalamishi huyo alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Akila kabla ya kuelekea katika makao makuu ya DCI ambapo maafisa walianzisha uchunguzi uliopelekea kukamatwa kwa wanne hao. Maafisa hao wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka ya wizi kimabavu yanayoadhibiwa na kifungo cha maisha iwapo mshukiwa atapatikana na hatia. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.